Yes, wapenzi watazamaji wa Musema Kweli TV, right now tunafurahi sana kuwa pamoja na nyinyi, maana nyinyi ndio watu wetu wa maana. Right now tumekuja kwa lifestyle, tunaongelea maisha, kuhusu maisha, maisha tofauti, maisha yako tofauti, kuna maisha ya chini, kuna maisha ya juu, ndio hivi nasikia. Ila leo tumeamua kutembelea moja ya migahawa ambayo inapatikana Bujumbura kwenye kata ya Buterere. Tunaenda kupiga moja wa story ya mwenye mgahawa. Tunaenda kupiga naye story atuambie mgahawa huyu vipi, alianza lini, nini mengi. Tutapiga tu story nyingi, labda tutatoa elimu ya kuelimisha jamii. Rana tunaingia ndani. Yes, tunaingia ndani. Naona sehemu yenyewe imependeza yani hapa. Na du. Nayo sehemu hii imependeza. Naona kuna wateja wengi hapa. Ya, sijui iko wapi huu mwenye mgahawa yuko wapi? Twende iko huko nyuma eti. Naona wanaoshea vyombo huku. Wazee vipi? Mpo sawa? Ndo huyu huku. I see. Kwanza angalie kiti hapa moja. Naona kama kuna miwali miwali huku naona. Kipua changu kina cheki cheki huku.
Karibuni.
Mama ni aje?
Salama.
Upo sawa?
Ndiyo, namshukuru Mungu.
Kuna nini hapa? Mbona kama kipua changu kinasikia sikia vitu hapa, vitunguu yani.
Pako kila kitu.
Kila kitu kama nini hapa?
Kuna wali, maharagi, ndizi, viazi Ulaya, chapati, sombe, kinono.
Ndugu yangu nichukue nini hapo? Hey. Wallahi. Sasa mama, tunakuja kuongelea kuhusu mgahawa huyu wako. Tuongelee kuhusu maisha, tunaona lifestyle, tunaongelea kuhusu maisha. Huenda historia yako kuhusu mgahawa ikawa message na fundisho kwa jamii. Vipi, mgahawa huyu ulianza lini?
Kwa sasa
Ulifungua lini kwanza?
nilifungua mwezi wa 12
Mwezi wa 12 mwaka gani?
2020.
2020. Na mimi namaliza mwaka mmoja. Mwaka mmoja bado. Wazo la kufungua mgahawa huyu ilitokea wapi?
Wazo la kufungua mgahawa niliwaza tu, nikaona nimekaa nyumbani nafanya nini? Nikaona hii nyumba iko hapa, nikamfuata mwenye nyumba nikamuuliza. Wakati nilipotaka kufungua hapa, nilipoangalia nyumba gisi ilivyo na bei nilikuwa nataka kufanya, nika change mind, nikafanya naamua tu kufanya restaurant.
Ukafanya restaurant. Sasa jinsi ulivyoanza, mwaka umepita, kwa sababu hata labda mwaka haujaenea ila siku zimepita. Ulivyoanza mwanzo mpaka saizi, mabadiliko, unaona mabadiliko gani?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Mahitaji madogo madogo huwa najisaidia, japokuwa sio sana kivile, haifiki mahitaji kwa sababu ya vitu vishapanda bei hivyo.
Kuhusu hapo hapo vitu vimepanda bei. Faida huwa unaipata kweli au mnaelewana na wateja wako au vipi? Kuhusu kwa sababu maana kila kitu unaona anasema eti kimepanda ila sio sana. Mnaelewana vipi na wateja wako kuhusu hiyo swali?
Aise, wateja ni mtihani. Yaani kusema waelewe kama vitu vimepanda bei ni shida. Yeah. Wanataka kile chakula kilikuwa cha mwaka jana wakile hivyo hivyo. Na hivi vitu vimepanda bei sana.
Yaani hawajaelewa hilo kitu
Ile kama hivi migebuka nimesimamisha kwa sababu ya bei. Bei ninayowapa mimi hapa wanataka niwape kwa bei nafuu na mimi kule ninapata bei kubwa.
na kwa bei ambayo umepatia hiyo. Sasa kuhusu hilo swala la wateja, umeshavurugwa na wateja? Imeshatokea ya siku mteja akakuvuruga akaja kula kitu afu alipi.
Hivi vinatokea mara nyingi sana tu. Ni sana. Yaani anafika na anahitaji mahitaji, anasema nipeni chakula nile. Nyuma anasema nimesha shiba, fanyisha mnataka.
Alafu wewe ikishatokea hiyo kitu, wewe huwa unafanyaga nini mara nyingi?
Kwa kweli nabaki tu nazuba. Na nitafanyaje sasa?
Inabidi uweke security hapo.
Inawezekana.
Fanya mpango huyo, unaanza lini?
Bado.
Bado sijapanga mpango huo.
Kwa sababu unaona mtu kama huyu, wewe mwenyewe umenunua chakula, unauza chakula sehemu ulivyokipata, umetumia gharama, alafu anakuja anakula mtu alafu alipi. So tuambie, ni kazi yako ya mikono behind na hii, baada ya hii kazi ya mgahawa mantilie, unajishughulisha nyingine kazi ipi?
Hapo awali kazi nilikuwa najishughulisha nayo ni hii ya kazi ya mama ntilie. Nilikuwa nachuzia huko sioni.
Leo umesogea nyumbani.
Yeah.
Vipi kwa wale ambao hawafanyi kitu chochote? Wakina mama wenzetu wenzako wenda wanaweza kuwa wako nyumbani, hawafanyi chochote, kazi tukikaa nyumbani. Vipi, nini cha kuwashauri au nini cha kuambia?
Kwa kweli chenye naweza nikawashauri wakina mama kama mimi waamke. Japokuwa uko na mume na hela ya mwanamke huwa inasaidia sana. Huwa wana mama tuna mambo mengi sana, tunakuwa tunahitaji vitu vingi sana. Tuna vitu vingi vya kufanya. Sasa inahitaji sasa uamke. Wewe unajishughulisha japokuwa hata tomate barabarani, hata manchenza ama ndelena yameunjwa wakati wake huyu umekuwa.
Yaani unaamini waamke, wazinduke, waache kukaa nyumbani, wafanye kazi.
Wafanye kazi ya. Kwa sasa hali imekuwa ngumu, kazi imebaki ni wanawake ndio wabaki wenye kutafuta. Ndio wabaki wenye kusaidia manyumbani kwa sasa.
Ndio.
Hawa wale walisema mwanamke ni wa kukaa nyumbani. Hiyo ilikuwa ni andiko kwa Mwenyezi Mungu, lakini tuliona inakuwa ugomvi kila siku.
Siku hizi mambo yamebadilika.
Karibu.
Naona mteja hapa. Naam. Hapo unatumia wafanyakazi, wasaidizi wa kufanya kazi. Huwa ukipata unachokipata unapata za kuwalipa kama malipo yao na wewe faida yako huwa inaenda sawa hapo.
Kwa kweli miezi imepita, alhamdulillah nilikuwa naona ikifika mwisho wa mwezi hivi nalipa wafanyakazi, nyumba ya watu nailipa bei hiyo. Naona kama kawaida. Lakini kwa sasa naona kama mambo yamechange kidogo sababu ya chakula kimepanda bei.
Yaani mpaka saizi, yani tatizo lipo tu kwa hilo. Sasa
Chakula kimepanda bei sana. Ukienda leo, ukienda sokoni unakutana kama mafuta hivi ni mafuta ya chapati, farini hivi, mafuta imepanda bei sana.
hiyo ni moja ya changamoto ambazo zinakutana. Zingine changamoto ambazo unakutana nazo ni za
Kazi ya restaurant ina changamoto nyingi sana.
kama zipi?
Sasa kwenye wateja. Kama juzi hapa pamekuja mteja, kaomba chakula kala. Alipomaliza kula akasema kama mtaniua, kama mtanipiga, kama mtafanya aje, kama mtanipa mimba nikoshe, sina hela. Yaani wao inatokea tu mara nyingi sana hiyo.
Ndo zile changamoto ambazo nimekwambia inabidi uweke security au moja wa watumishi wako wao makini sana, kwa sababu huwa hapo wanarudishana nyuma sana.
Kuna wakati unamwangalia mtu kweli ana njaa. Afu hivi sasa wakati tuza restaurant hapo awali na kwa sasa viko tofauti sana. Wenye kulia njaa huwa ni wengi sasa. Anaingia, mama nina njaa, siku mbili tatu sijala. Unamwambia hamna chakula. Afu akishipiga hatua mbili akienda, unabaki unajifikiri, akifa na njaa huko itakuwaje? Unamwambia hebu njoo. Unamwambia
Unaonekana mama huruma.
nifanyaje?
Mungu atakulipa.
Akifa kule mbele ionekana mimi nimemuua, chanzo ni mimi.
Aya, atakuombea dua hata ukimpatia chakula hicho.
Kwa sasa wewe unaangalia kweli huyu mtu kweli ana njaa?
Ndio unampatia. Ukiona ana njaa kweli.
Kuna mwenye ana njaa kweli, inamfanana huyu mtu ana njaa. Yeah. Na kuna mwingine akija hivyo analia njaa, anambia njoo ufanye kazi.
Naam. Sasa kuhusu kazi yako, nini kitu ambacho unaweza kuwa hasa mtu akikwambia tukusaidie nini, au mahitaji madogo madogo ambayo unaweza kuwa unahitaji kwa kama sponsor kwa kazi yako, kitu gani unaweza ukaomba ukikutana na mtu huyo au mtu akikuuliza swali hili?
Kwa kweli hapa nahitaji vitu vingi sana.
Kama vipi sasa ndio unaongea?
Yaani hapa nilikuwa nahitaji vitu vingi.
Ila naona mgahawa umenawili, upo sawa, kila kitu kimepangwa sawa.
Naona haijawa sawa. Kutokana na jinsi nilikuwa gisi nilikuwa nafikiria nifanye. Naona kama mambo hayajaenda sawa.
Ila hivi alhamdulillah.
Na alhamdulillah natumika napata ile 200.
Naam. Sasa nini Neno la mwisho, kama neno la mwisho saizi la kutuambia, la kuambia, kwa sababu uko mbele ya kamera za Musema Kweli TV ambayo imekufikia kukuhoji kuhusu kazi zako za mikono ambazo unazozifanya. Nini cha kuambia labda wateja wako saa zingine wanaangalia TV saa hizi, wameona mafulani kule, kwanza ndio unaitwa manani?
Hapa panaitwa Al Jazeera.
Al Jazeera. Ndio mgao unaitwa.
Mgao unaitwa Al Jazeera, mimi naitwa Mama Zai.
Haya. Hasa wateja wako kama wanaangalia TV wakishaona Mama Zaina, ndo Mama Zai?
Mama Zainab.
Mama Zainab.
Bara ya Tanga.
Naam.
Chapati safi.
Chapati safi.
Kwa Oh, haujapewa?
Ila sijapewa.
Karibu ndani.
Baadaye nimeshakaribia. Naam. Akishaona huko TV, kama wanaona TV, nini cha kuambia au kuitia wengine, nini cha kuambia wateja wako kuhusu wateja wako, maana kila mtu ni mteja wako, maana kila mtu anahitaji kula tena.
Wateja wangu karibuni. Kwa nyote karibuni sana. Hapa kuna kila kitu. Chenye kingaliki kinanisumbua tu, labda naweza nikasema kwa kujipanga mtaji. Yaani mtaji haujawa ule wa kusema eti nimesema mambo yawe safi.
Hujafikia pale ambapo wewe unapotaka.
Pale ninapotaka hujafikia.
Inshallah utafika.
Panahitaji vitu vingi sana.
Naam, hata hiyo ni message, hata mwingine anaweza kuwa anasikia. Kila mtu ni mteja wako. Hata mimi pia ni mteja wako. Kila mtu ambaye anapita hapo barabarani akishaona mgahawa wa Al Jazeera anafurahi sana, anaweza kuingia. Sasa tunashukuru sana mama.
Asante sana na mimi.
Mungu akujalie.
Asante sana.
Ajalie tena kazi yako ya mikono.
Allahumma amina.
Naam. Naam, kwa Musema Kweli TV bado tunaangalia, bado kipua changu kina sheki sheki yani mzee. Hey, yani leo nitashiba. Tumetembelea migahawa leo. Naam, tunashukuru sana wapenzi watazamaji wa Musema Kweli TV. Tumekuwa tumetembelea moja ya migahawa ambayo inapatikana jijini Bujumbura, kwenye kata ya Buterere. Tumeongea, mmesikia mengi, labda mengi ushauri mmesikia akina mama, wakina mama au pia na jamii nyingine. Tufanye kazi, tuzinduke, tufanye kazi, maana maisha ni kupambana, ni kufanya tu kazi. Na tunashukuru sana. Kwenye kamera mlikuwa na mwanao tena Abedi Visual the MC, kwenye kamera behind camera alishika nini? Alishika video Ami Designer. Tunashukuru sana, tunawapenda sana. Ciao.